Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako wewe ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako kutoka sehemu mbalimbali waje kuenjoy na hichi ambacho kinapatikana hapa, lakini pia ukitufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendokasiTV itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya. Mimi naitwa Falcon pale Instagram FalconLife_ itakuwa ni jambo la msingi pia. Diamond Platnumz ameendelea kushika headline sasa hivi akiwa anafanya vizuri kwenye matamasha yake mbalimbali ambayo anayafanya barani Ulaya. Amekuwa akifanya show sehemu mbalimbali, alikwenda Ureno, amekwenda Ujerumani, amekwenda sehemu mbalimbali ambazo amebahatika kwenda kwa ajili ya kufanya matamasha yake, akiwa pia anafanya kama ni tour fulani hivi baada ya kuachia EP yake ya 4. Sasa kwenye show hizo mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, serikali pia imekuwa ikiliona na kumzingatia huyu kijana. Sasa kupitia show yake ambayo alikuwa amefanya Ujerumani, ilimfikia pia msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ya inaonyesha show hiyo ya Diamond Platnumz akiwa nchini Ujerumani na kuandika maneno yafuatayo ambayo mimi nitayanukuu. Anaandika huyu Diamond Platnumz akamtagi, akaandika heshima anayojengea Tanzania nje ya nchi hii sio ya kubeza hata kidogo. Kuwa msanii anayekubalika nje ya mipaka ya nchi kwa kiasi hichi ni jambo ngumu sana, ni jambo la kujivunia, na fursa hii muhimu kwetu ya kupenyeza ajenda nyingi zenye maslahi mapana ya taifa letu. Nimetazama ziara yake Ulaya, Ujerumani, akaitagi pale akaandika, nimeona jinsi wazungu na mataifa mengine wanavyomshangilia, nikaona kudos Diamond Platnumz na timu yako ya WCB Wasafi. Akishangiliwa Diamond Platnumz au msanii yoyote wa Tanzania, tunashangiliwa wa Tanzania, hili sio jambo dogo. Akaandika keep it up, akaweka alama za moto, then akaandika chibu. Sasa huyu ni msemaji mkuu wa serikali, ameona hili na ameamua pia ku appreciate mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya. Baadaye pia comment za watu mbalimbali zidondoka pale. Baba Levo hakuchelewa, alicomment pale, ameandika sema wewe kaka, nikisema mimi naonekana kiherehere. Hiyo ni comment ya Baba Levo ambayo ameiweka kwenye post hiyo ya msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa. Baadaye pia Diamond Platnumz naye alikuja akaandika shukrani sana mkuu, Mwenyezi Mungu aendelee kutunyanyua Watanzania, tuzidi kupiga hatua zaidi, akaweka ile emoji ya kushukuru. So Diamond Platnumz pia amereply comment ya Mheshimiwa Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali. Lakini pia baadaye Sallam SK amedondoka pale na kuweka alama za moto. Diva the Boss pia amedondoka pale na kuweka alama za moto na kuandika he is a GOT, kwa maana ya goat ile ya mbuzi, yani noma kabisa. Baadaye pia Zuri Comedy amedondoka na kuacha comment yao, babu unaopiga mwingi. So kila mtu anaacha comment yake kwa jinsi ambavyo ameliona. WCB Wasafi pia page yao ilikuja ika comment na kuandika kuweka zile emoji za kushukuru. Joseph Kusaga pia baadaye pia the big boss akaja kuacha comment yake na kuandika hard work discipline, I mean hard work comma au sio, akitenganisha discipline, akaandika vinalipa, teamwork, Salam Tale Fela great team, Diamond mwaga mihela, au sio bana? Hiyo ni comment ya mtu mzima Joseph Kusaga. Huyu ni mkurugenzi wa Clouds Media ambaye pia anahusishwa na kutajwa kuwa na hisa kwenye kampuni ya Diamond Platnumz kwa maana ya Wasafi Media. Gerson Msigwa akareply pia na kuandika absolutely right. Hiyo ni comment ya Gerson Msigwa akiwa anajibu comment ya bwana Joseph Kusaga. Aristotle pia ameacha comment zake pale, au sio? Kuna wengine wengi ameandika, anaitwa Lawyer Elias anaandika, kaka huyu mtu nadhani serikali ione namna ya kumtumia kama balozi wa kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Trust me, watalii watakuja kama tutumiavyo timu za mpira, tunaweza kutumia wasanii wakubwa. Akamtagi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akaitagi pia Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini kuna mtu anaitwa Prince Nelly anaandika, mmechelewa sana kusema haya, hata kwenye Royal Tour ilipaswa awepo, maana ni moja kati ya kivutio au utambulisho wa taifa huko nje. Ukihitaja Diamond Platnumz, picha inayowajia ni ya Tanzania. So huyu ni mtu ana maoni yake pia, natamani kuona kama Diamond angewekwa kwenye Royal Tour na vitu vingine. Kipara Classic anaandika, kuwe na mtu anayeambatana naye kwa ajili ya kazi moja tu, kupeperusha bendera ya taifa kama alivyokuwa anafanya huyo aliyekuwa anapeperusha bendera ya Uganda. Sijui ni nani huyu, lakini hizo ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na appreciation za Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali. So kikisemwa kwake tunaassume ni kama kimesemwa na serikali. So serikali watu wanajaribu kuona ni namna gani inaweza pengine Diamond akapewa shavu na kuwa hata balozi wa utalii, akawa anapokwenda pia anatangaza utalii, sio tu kwenda kuitangaza taifa akiwa anaimba muziki. Wanaweza pia kumpa shavu akawa anatangaza kwa njia ya utalii, kitu ambacho kitakuwa ni jambo zuri na kubwa sana kwenye karia yake na kwenye taifa zima kwa ujumla. Acha comment yako wewe ni ipi hapo, tuambie. Subscribe, like, share, comment, washike pia na washikaji zako mbalimbali waje kuenjoy na habari mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Pia Instagram tunatumia Mwendokasi TV, Falcon Life _ pia pale ukifuata itakuwa ni jambo la msingi zaidi. For now, ladies and gentlemen, mimi na sign out.